Kwa hiyo
Sema watangazaji wanafiki sana.
kwa nini Chidi? Lakini Chidi jana alikuuliza swali hapo, ukajifanya kujitaka kuwa neutral, unataka ukae neutral, kumbe tumetoka nje, ukweli unao, uko nao, unaanza kuniambia mambo mimi haya. Mimi napenda kuwa mkweli tu. Hayo mambo ya
Sasa sometimes ukweli wako Beng unawakost watu. Yaani wewe ukiwa mkweli kwa kuna watu unawakost. Hasa ukiwa mkweli kwenye hiyo mic, kuna vitu hutakiwi uongee fact, I mean comments zako za uhalisia.
Sema ni mtu wa fact.
Yeah, lakini sio kwenye msanii ameleta wimbo anaitambulisha then unamwambia mbaya, wakati mashabiki ndo wanaisikiliza kwa mara ya kwanza na wanaamini unachomwambia shabiki yule ambaye yuko zake mkoani.
Vipi kama kaperform vibaya?
Kama ka perform vibaya. Ka perform wimbo, ka perform vibaya wimbo mzuri. Si ndio? Wimbo mzuri ila bwana kwenye show au wapi?
Yani kama zinakuwa nyingi sana.
Kama ka perform vibaya na mchana, sili ajifunze. Ila sio ngoma, kwa sababu kama ameperform vibaya leo, wimbo ni mzuri, maana yake msanii ana uwezo wa kufanya mazoezi na kuperfect, then kesho akaperform vizuri wimbo ule ule. Tofauti na kwamba ameleta wimbo mpya, ndio naambia on air kwamba bwana Traveler Bang, hii ngoma sawa umeweka hela lakini ni mbaya, haina viwango.
Hii kitu sielewi.
Ndio maana sisi tunachuja, tuna music department Gediomi yuko pale. Ngoma ikija haina zile standard ambazo tunazihitaji, kuliko tukwambie mbaya on air, haingii hata kwenye system ya music ya Crown ili uende. Na tukwambie bure, tunakwambia nini ni tatizo, you go and work for it, then next time unakuja tunacheza ngoma yako.
So next time make sure, but this time you already know.
Take care.
Tuko hapa kwa ajili ya connect na dunia, na dunia ndio kitu ambacho inataka, ila na kushauri na kukueleza kwamba Smirnoff bado wako wanahakikisha unaendelea kuwa mwenye energy, vibe ya kutosha, na utaratibu ni ule ule. Jioni kama hii sometimes una cruise na nini kutoka zako ofisini na nini, uelekea nyumbani na nini, mitikasi hapa na pale. Unaweza toka pita hata kwa mangi hapo kidogo, ukastua zako labda mbili ama tatu fulani za baridi, kiroho safi tu, ukafika home ukajikuta umechill tu. Kuna namna mazingira fulani ya nyumbani labda hayakuruhusu chomoka kidogo, au yanakuruhusu kaa pale kidogo, sebleni na nini, piga hata guarana zako mbili za baridi. Wakati huo ukisubiri mama akikorofisha vitu kule, unasikia tu cha cha. Wewe saa tumbo linakwambia mashallah, mambo si ndo haya bwana. Kwa hiyo Smirnoff wako na test of 40, Smirnoff Ice Black, Smirnoff Guarana, Smirnoff Apple Punch, na leo mavodka nini, yani una mix yani macocktail kibao ili unyamwezi ukae vizuri zaidi. Unanielewa bwana? Kwa hiyo tuko fresh, tuko vere, tuko shwari. Sasa bana, katika kuconnect na dunia, nakumbuka juzi 16 tulipiga story kuhusiana na issue ya Usher Raymond pamoja na Chris Brown kwenye tour yao R&B tour, ambayo tulisema ni R&B tour kama aina ya muziki, lakini ni Raymond na Brown tour.
Yeah. R&B tour. Brown. Yeah.
Na jinsi ambavyo ilivyokuwa mwanzo ilikuwa ni kwamba inafanyika North America peke yake, unaelewa bwana. Sasa watu wanatamani dunia nzima, watu wanatamani, nani asiyetamani kumuona Chris Brown? Nani asiyetamani kumuona Usher Raymond?
Hakuna.
Unaelewa bwana. So naona kuna taarifa mpya imetoka kwa ajili ya wao kwenda maeneo mengine duniani. Sasa hii ikoje? Hilo ni moja, lakini namba mbili, unajua tu kwamba namba mbili
Ehe.
Embu
Embu.
au matata
Ehe. Unazingua watu wako sawa.
Afrika watafika.
Afrika, Afrika.
Au ndo twende pole pole.
Twende pole pole ujiangalie.
Ndio dakati ya biso.
So, yeah. Kufika Afrika bana, sidhani. Sioni tour ikija Afrika, labda kama ikija Afrika sio mwaka huu, labda miaka ijayo, mwaka 2027 whatever.
Tena.
Lakini Chris Brown na Usher Raymond ni wasanii ambao man, ni giant R&B artist ambao tuko nao duniani. Kwa hiyo tour yao ni kubwa, ina demand, manake sehemu yote duniani wanaweza wakaenda na wakafanya unyama kwa sababu ya namna ambavyo watu wanawapenda, catalog ya ngoma zao ni kubwa, wanafanya vizuri, wanapendwa ndani na nje ya muziki.
Yeah, true. Hatari.
Yani unajua zile wana hizo sifa zote.
Yeah.
Kwa hiyo exactly.
Mtu anapenda paka lifestyle.
Kwa ukiniuliza kama tour ya R&B Raymond na Brown ya Chris na Usher itakuja Africa, no, kwa sababu Chris ameshakuja juzi hapa FNB Stadium.
Na FMB.
I don't think so. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yeye hata akija tena, si tena shida.
Mimi sioni hiyo. Kwa nini?
Chris peke yake tu hapa Africa, South Africa, alijaza watu 100,000 kama unakumbuka.
2 days.
2 days back to back. Hiyo nakwambia nini? Demand. Na ile sehemu yenyewe tu inachukua watu kama 90,000 sijui, umeelewa?
Yeah.
Sasa hiyo ndio sehemu kubwa tuko nayo. Sasa kama Chris tu alijaza 2 times laki laki, wewe unadhania akiongezwa na Usher Raymond hiyo demand itakuwa kubwa kiasi gani, na tutakuwa na venue gani ya kuweza kuwa accommodate wote kwa wakati mmoja, au wafanye siku zaidi ya mbili tena? Kwa sababu kama Chris alifanya siku mbili South Africa, maana yake yeye na Usher catalog inaongezeka plus plus plus, umeelewa?
Yeah. No man. Man.
So ili wafanye Africa, man, lazima iwe ni venue kubwa, kwa sababu trust me, akienda South Africa au nchi yoyote ya Africa, ni kwamba Afrika nzima watu watasafiri kutoka kila maeneo wataenda hiyo sehemu, na hawezi wakatoka sijui Kenya waende South Africa, watoke South Africa waende Uganda.
Yeah. Yeah.
No, hatuna hizo venue za kuaccommodate watu kama hao, especially kwa nafasi kubwa ambayo wako nayo Chris Brown na Usher Raymond.
Yeah.
So I don't know man kama watakuja Afrika. Sababu nyingine kwa nini hawezi kuja Afrika, hivi tu ambavyo wametangaza tour yao hadi sasa hivi wametangaza tour ambayo itaenda maeneo ya Marekani tu,
Marekani tu, North America.
umenielewa sijui? Maana yangu ni kwamba sehemu ni nyingi ambazo wanahitajika, kwa hiyo ni lazima wamalize labda huko. Ikitokea sasa tunaona wametoka America, labda wameingia Europe, umenielewa, labda wameingia zao sijui Asia, kwa sababu huko kote tunapokuambia ni vijiji, yani wana vijiji noma, umenielewa, labda wameingia Asia.
Oh yeah. Ni hatari. Yeah.
Ukiona wameingia huko unajua kabisa inawezekana
Australia.
Tupo mwaka wa mbele.
wazo la Afrika likawaingia, kwa sababu tayari mmoja wao ana experience hiyo ya Afrika na matokeo yalikuwa ni makubwa, Chris Brown, umeelewa?
Imewashika.
Yeah, so kilichotokea sasa hivi, good news au taarifa nyingine mpya kutokana kwenye na hii tour ya Chris na Usher Raymond R&B tour, imeongezwa listi ya shows nyingine kwenye ile list ya shows za kwanza, umenielewa? Yeah, kwa hiyo zimeongezwa show 1 2 3 4 5 6, yeah, zimeongezwa show mpya kama saba hivi nyingine tena maeneo tofauti, lakini ni America.
Za maeneo tofauti tofauti. Oh yeah.
Nitakutajia maeneo.
Okay.
Maeneo mapya ni Philadelphia, umeona kwa kina Mimili Wara, North America hiyo.
Meek Mill 76.
Hiyo ni North America.
Yeah.
Chicago kwa kina Kanye, North America hiyo.
Yeah, kama kawa. Yeah.
Eneo jingine ni San Francisco, North America.
San Francisco.
Sehemu nyingine ni Houston, North America.
Whoa. Yeah.
Sehemu nyingine ni Atlanta, Georgia, North America.
Georgia.
Sehemu nyingine ni LA, Los Angeles, North America.
No man. Sasa kwa watu hatari kabisa.
Sehemu nyingine ni Tampa, FL, yeah, Florida. Umeelewa?
Florida, Miami.
North America. So ni tu ambayo kwanza watu wanaona mbona kama wanatutenga Chris Brown na Usher Raymond, kwa sababu ipo North America zaidi kuliko maeneo mengine hata ya Marekani pale pale, sio tu duniani.
Walioko tu maeneo hayo hayo.
So kuja Afrika naiona ikiwa ni ngumu kwa sababu tour yenyewe kitaalam ina demand kubwa sana traveler, na ukubwa wa Chris na Usher Raymond maana yake ni kwamba biashara zitakuwa hivi, yani wafanya biashara, makampuni yanamulika mwizi, kwa sababu kila mtu, tuna msemo wetu The Throne, tunasema kwa sababu gani wateja wanakuja sana kwetu ni kwa sababu tunaonekana na kila mtu anatamani biashara yake iende sehemu ambayo itaonekana.
Yeah. Mulika mwizi. Yeah. Inaonekana.
So same applies to Chris na Usher Raymond.
Noma kabisa.
Bro, niamini mimi, production quality itakuwa ni kubwa kwa sababu najua watu watakuwa wameinvest pesa nyingi, makampuni mengi yatahitaji hii spotlight, hii platform.
Angalia.
So nahisi watataka kuwatendea haki kwanza wale wateja na makampuni ambayo wameweka pesa kwenye maeneo ambayo yanaweza, yani ile environmental support.
Yeah.
Mazingira, unaweza ukawekewa pesa na mtu ufanye jambo, alafu mazingira ambayo wewe unaenda kuyafanyia hiyo pesa yakawa sio rafiki, akafanya kama umetumia vibaya hizo pesa.
Nakaa sio rafiki. Huwezi kufanya.
Kwa hiyo I think inatakiwa wafanye Marekani sehemu ambazo zinawapa hiyo support na mazingira, mteja apende kama iko hivyo, then baada ya hapo anaweza kumconvince sasa, bwana tuingie Kenya, tuingie Tanzania.
Yeah, na oh yeah. Unaweza kuapply sehemu nyingine. Naiona ikienda kuwa kubwa, lakini pia nauona ukubwa wao kwa maana gani?
Yeah. Yeah.
Namna ambavyo walianza toka kwenye game, namna ambavyo wamekuwa pamoja, namna ambavyo wamejifunza vitu vingi kutoka kwa the late MJ, unanielewa bwana, ushindanishwaji wao, who is the best kwenye kudance, who is the best kwenye melodies na nini.
MJ. Yeah. Yeah. No ma.
Sasa ndo hapa naipata picha kwamba wenzetu jamaa bana wameshavuka sana viwango.
Kaka.
Yaani one more time hawana.
Wana one time.
Let's do this, let's do this.
Let's do this. Unaelewa bwana?
Yeah.
Angalia tu namna ambavyo watu walivyokuwa wanashindanisha, namna ambavyo wamepita kwa marehemu MJ, namna ambavyo catalog za music yao na nini na nini. Leo wanaenda kutengeneza fedha nyingine. Hii ndio inaitwa mwenye nacho uongezewa. Fedha nyingine nyingi. Can you imagine watu wako surprised, watu wanakuwa impressed kwenda kuona kama sasa ule ubishano ambao tulikuwa tunabishanaga, who is the best kwa the desert?
Hawa hapa kwa pamoja.
Hawa hapa jamaa. Jamani twendeni.
Yeah.
Unanielewa vizuri kwamba
Na kuelewa Traveler Bang,
unanielewa.
kufanya maamuzi kama aliyoyafanya Chris Brown na Usher Raymond ya kufanya kitu cha pamoja inahitaji maturity kwanza, inabidi uwe matured enough kujua ya kwamba yani sio, nielewa.
Eti yani
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Demand ya watu wengi, mashabiki wengi kwa muda mrefu wamekuwa wakihitaji versus battle ya nani ni noma, sijui umeelewa, kati ya Chris au Usher Raymond, ngoma, dancing, vocal, wana vitu vingi sana in common ambavyo vinafanya mashabiki wengi sana kila siku wasiache kuongelea hizo comparison, of which tunajua kwa mfano kibongobongo comparison ya Diamond na Alikiba inawafanya na wao pia waendelee kuwa active kwenye game.
yeah, true. Yeah. Yeah, truly. Yeah. Yeah. Of course, quite relevant.
Yani leo hii mashabiki wa Diamond wanamfanya Alikiba aendelee kuwa active 100 times ya mashabiki wa Alikiba.
Die hard fans.
Mashabiki wa Alikiba wanamfanya Diamond aendelee kuwa active 100 times zaidi ya mashabiki wa Diamond. Kwa nini? Wao ndio ambao wanaongea vitu negative kuhusu msanii wewe. Shabiki wa Diamond ataongea vitu positive kuhusu Diamond. Shabiki wa Alikiba ataongea kitu positive kuhusu Alikiba.
Yeah.
Umenielewa? Ni wachache ambao watakwambia negative pale ukikosea. Mashabiki wa ukweli. Kwa hiyo ni same to Chris Brown na Alikiba. Kwa hiyo kuona, I mean, Chris Brown na Usher Raymond, jamani, Chris Brown na Alikiba, watu wataniua.
Akisema Alikiba, yani,
We. Jamani, Chris Brown na Usher Raymond, umenielewa?
sio kukua tu. Ndio.
Usher Raymond na Chris Brown, hiyo pia ilikuwa inawapa nafasi. Okay, tunaweza tukasema wenzetu wako mbele, labda hiyo haiwasaidii chochote, lakini hatutaki kudanganyana. Yaani ni watu ambao wana mashabiki wengi kila mtu, kwa hiyo ina benefit on one way or another. Wanakuambia publicity is just publicity.
Publicity, publicity.
Yeah. So na wenyewe hiyo competition kuna namna ilikuwa inawalipa kaka. Si umeelewa?
Yeah, of course.
So kukubaliana kukaa pamoja na kufanya tour ya pamoja, maana yake wame sacrifice vitu vingi sana.
Yeah.
Wamefanya vingi ambavyo naamini mashabiki baadhi watakuwa wamemind kwa sababu walikuwa hawataki wawe pamoja ili hiyo competition iendelee. Naamini kuna vitu vingi wamesacrifice, so inahitaji akili na ukuaji mkubwa kiasi kwamba uamue kitu kama hicho.
Lakini kuna kitu nahisi kuna kitu fulani hivi nimekifikiria nikakipata. Hivi unajua kuna muda unakwenda kama celebrity unabaki kuwa stagnant.
Yaani kwa tu pale.
Yaani maana yake nikwambie kitu kimoja. Mtu kama Chris Brown unataka aimbe sana awe nani?
Yeah.
Yaani apate nini? Kwa sababu vyote ashafanya, ashapata.
Acha fanya. Thank you. Ndio maana nakwambia inahitaji akili ya ukuaji kwamba unaweza ukagundua, okay, I don't have nothing to prove to anyone.
Hey.
Sio, umenielewa?
Hey, yani what for? Hela nayo ya kutosha.
Kaka. Na juzi tu ametoka kwenye tour yake ya yeye binafsi.
You see.
Yeah.
Kwa unajikuta kwamba yani naimba yani mimi niko tu hapa.
Juzi tu Usher Raymond kataka kuperform Super Bowl na kufanya tour yake binafsi pia.
You see?
Kwa hiyo hawana shida, hawana dhiki.
Yani watu hawana noma.
Wameshafanya vyote, wamemaliza. Umenielewa? Kwa hiyo kitu pekee cha kufanya ni ku make peace to each other, ni kufanya mashabiki wa enjoy.
Noma kabisa. Yeah.
Kwa hiyo I think hiyo inaweza ikawa na impact kubwa duniani. Hata wasanii wengine kutoka mataifa mengine wanaweza wakajifunza kutoka kwao. Kama watu wanataka mshindane sana, wanawashindanisha zaidi na nini, ikifika time nyie mnaona kabisa okay, sasa hivi nimeridhika, nimeshapata kila ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye career yangu ya music, I have nothing to lose. Umeelewa? Sio mbaya kama mkiteam up na huyo msanii ambaye mnakinzana, either sio kwa kupenda, ni kwa mashabiki au kwa nyie kwa nyie kupenda. Team up, fanyeni kitu cha pamoja, nendeni on tour, inawezekana ikawa ni noma. Hata hamna haja ya kufanya ngoma za pamoja, kwa sababu Chris na Usher Raymond wana ngoma wamefanya before, lakini sio kwamba wametengeneza project maalum kwa ajili ya tour.
Yeah.
No, kila mtu anafanya majambo yake. By the way, Chris Brown pia ametangaza kuachia project nyingine, umeelewa, ili kuendeleza tu kuwaburudisha au mashabiki zao ambao wanatarajia.
Wachape watu na Smirnoff tuondoke zetu wewe.
Umeelewa sijui? Nataka niwachape watu na Smirnoff, lakini before sijawachapa na Smirnoff, nataka niwaambie tour inaanza June 26 mwaka 2026 na itaanzia Denver Marekani, na tour itaisha Disemba 12 mwaka 2026, itaisha Tampa pale Florida USA.
Hapo kesho kutwa.
Sasa kama tour itaisha Disemba, unaiona Afrika kuja labda sio mwaka huu kaka.
Kweli.
Kwa kama unaisubiri kama unaisubiri tour ya R&B Raymond and Brown,
December.
Sepa Marekani.
Kunywa Smirnoff sasa hivi. Endelea kujipoza, endelea kujituliza, wasubiri wamalize Marekani, na sio tu Marekani, North America.
Oh yeah.
Wakimalizana na huko inawezekana wakapata hela nyingi zaidi, wakaona ah bwana tumechoka tutulie. Inawezekana wakapata hela nyingi zaidi, wakaona kumbe zipo nyingi tuondoke.
Kabariki hao. Yeah.
Yaani ikawa ni world tour kiukweli ukweli, dunia nzima, kila bara, kila engo, au vipi? Kwa sababu wana huo uwezo, wana kila kitu. So make sure sasa hivi una grab your Smirnoff. Hakikisha una umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, kunywa kistaarabu. Smirnoff ziko nyingi sana. Guarana, kuna Smirnoff Ice, kuna Smirnoff Ice Black, kuna Smirnoff Vodka. Amua wewe unahitaji ipi, cha kufanya tu kunywa kistaarabu, na sharing is caring. So if you share you care, if you care you share.
Yeah.
Kunywa na wenzako.
Traveler Bang ndo langu jina kwenye mitandao yote iko hivyo kama jina moja. Traveler Bang 2016 alikuwepo hapa kwa niaba ya Lesa Sid na DJ D Omi. Ya leo imekuwa super. Sema.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.